Hello, good evening watu wangu, mko wazima? Najua mko wazima wa moyo na hata wa roho kabisa kabisa. We, leo nimelala, leo nimetoka kwa job asubuhi, leo na mambo mengi sana kwa kichwa and at least nimelala lala, I thank God. Saa hizi hapa kwetu ni saa ngapi? Yeah, ni saa 9 na 49, saa 9 na 49. Nimelala, hata mkiona tumacho by the way tumeng'arang'ara kidogo juu nimelala. But guys, najua napenda kuja nini kwa live hapo hivyo, but nimesema nitoe ka video juu nikitoka kwa hii mlango tu hivi mambo ni mengi sana na kuna vitu nyingi lazima nishughulikie kabla nikuje live. Nitakuja live jioni by the way, but God is good. Yeah, so tumeona mambo mengi, many things have been said, many things have happened, and many things is still happening and it will happen. Mnaona watu wangu, mi najua nyinyi ni watu wa nguvu. Team Strong, you are so amazing, you are so wonderful, you know the support, the nini, you know the advices, you people are so amazing. Hata sijui kama kuna timu ingine itatokea kama hii ya Team Strong, yani watu wa nguvu, watu wazuri. I don't know kama kunaweza tokea watu kama hawa wa nguvu hivyo. So nyinyi ni watu wa nguvu sana, ama ni aje? Mbia. So guys, jana tuliona vile kulienda pale nini kwa yule mganga, sijui alikuwa anasema anaitwa Abdalla, na I think mimi kama ni mimi senior ama kabro, I swear before God, mimi singeenda, singerudi pale hivyo mahali nilijua the happening of DCI Fred ili happen pale, so singeenda pale kabisa. And I am so glad yule mganga hata alikuwa na huruma by the way, cause hata kama alinini aliwanyaganya nini, yani ile pistol ama inaitwa bunduki iliwachwa pale hivyo na ikawachwa pale hivyo kwa ile nini, kwa ile kibuyu ama nyungu. At least walitoka wakiwa na akili zao. Hata kama Charles alitoka akiwa mnyonge, akatoka yani akiwa ameinama hivi. By the way, hiyo kitu ya jana by the way nilicheka, hata nyinyi mliona nikiwa kwa live, but I'm so sorry. Sometime kuna vitu vingi huwa watu wanacheka. Mtu akikufa watu wanacheka, wanaenda kuomboleza na utaona watu wakikula na bado wanacheka, na kuna mtu amekufa na kuna mtu analia. So jana ilikuwa that day. Huyo ni senior na yeye alikuwa very comedian, very comic, like where yani anakanyaga tu ni kama soja. Ni kama soja, yani unaona vile alikuwa anaenda pale hivyo. And not only that, yani walikuwa wajui wako wapi na walifika aje pale. Hiyo kitu kwanza ilinipea nini? Ilinipea goosebump. Yani I think immediately walishika yule kijana ambaye alikuwa anawapeleka pale. Yule kijana alikuwa na zile meno sijui za uchawi hivyo hivyo. I think that is where wakakuwa confused. Manake I think huyu mganga ameganga all his surrounding kutoka kule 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 mwanzo. Ukishaanza kuingia pale hivyo unaanza kuwa nini confused. Cause yeah, well, I remember senior walipofika pale kwa gate kuna vile alianguka na yule mganga akasema ukiona mtu anaanguka kwa geti yangu kuna vile ashakuja hapa hivi. Unaona? And yule mganga alikuwa na ile 50-50. Huyu mtu ashakuja hapa hivi lakini tena anakuwa na ile nini, unaona? Alikuwa tong tong tong, unaona? But the thing that actually nimefanya nitengeneze hii video before nikuje live, nitakuja maybe jioni tu kabisa kabisa tu hivi. Ni kwa sababu yani kumshukuru Mungu pia, kwa sababu ukiona mtu kama nani, mtu kama huyu anaitwa nani huyu? Huyu Charles, kama na yeye angefanywa wazimu tena, sasa tungekuwa tena na kazi ingine tena ngumu sana, unaona? Lakini at least aliachiwa ile akili yake timamu na bunduki tu ndio imebakia pale hivyo. So now we have bunduki mbili ambazo zimewachwa pale, na walikuwa wanaenda kuchukua bunduki. Sasa tena wameenda wameongezea bunduki ingine kwa mganga, na simu naye ikawachwa pale hivyo. So things are so crazy, are turning, dramatically, and I think wakati wote yani wakati wote wacha tuseme ni Mungu mazee, si ndio?
Kwa sababu ukiangalia huyu nani, Charles alisema yeye hataki waende na pasta kwa sababu yeye amefanyiwa deliverance na hawezi akarogwa ama akarogeka. And that is good kujiamini. But wakati mwingine hata pasta yoyote ukijua haujajiamini, never go to such a place. Mi najua nakuaga na imani, but nikijua imani yangu yani na ya ule mtu, we hata mimi nitaogopa, siwadanganyi. I know I have faith, I know I am prayerful woman, but siwezi nikacheza na maisha yangu vile vile hivyo. Yes. So Senior David pia mnafaa mnaenda pale hivyo na mafuta. Hata kama mtabeba apostle, bebeni mafuta, mjipake kwa uso, mjipake kwa mwili, mjipake kwa mikono. But also I thank God 'cause I mean like vile mumeenda pale hivyo pia Mungu alikuweko na kuna dhabihu pia iliwatetea kwa sababu mlitoka mkiwa wazima. Yule mganga hakuguza Senior David last time na pia this time hakumuguza. Hata Senior David akianguka pale hivyo pia aliamka akiwa salama. So I think things are good and we are so much thanking God. Na changanya changanya hii pia ni, sijaona hii video ya nini hii ya Charles. Sijaiona hiyo video ya Charles na pia sijaona hiyo ya Ibrahim kwamba sijui amewekwa mkia, sijui nini imeitwa nini, sijui ati sijui amewekwa nini, nini motingo ya kukojoa. Sasa hizo zote mimi mpaka nimeangalia, mpaka nimesema mimi nimeangalia tu headline. Mimi huwa sometime I'm very positive. I'm very positive. Na hiyo positive nakuwa naye ni ile ya kusema wacha ikue tu ni nini? Wacha ikuwe ni headline, sina headline, si kitu ambaye itakuwa real. Yani si kitu ambaye yani itakuwa imehave. Imagine mtu amewekewa ati mutingoe, yani the tail huko nyuma, na amewekewa sijui mkono yake au akikojoa nayo, sijui amefanyiwa nini. Hiyo kitu mimi nikasema wacha Mungu asaidie na ikuwe tu ni headline tu za Tycoon, and that will be nice 'cause hapa hivi kama kwa kweli Senior David ukitaka hii mashida iishe, wewe uliambiwa na apostle uende nini? Kabro, uende nini kule nini Zanzibar. Hii mambo iishe. Tusishindage tukilia kila siku. Unajua tunakupenda. Na unajua kabro, mimi kwanza mimi nakupenda sana na kulombotofe, eh? And huwa kila wakati ninasema kama ukiambiwa kitu mimi najua kakichwa ngumu lazima uko nayo. Na huwa ninakutetea kwa watu, naambia watu hapana, Senior David hana kichwa ngumu. Senior David he is so good, hana kichwa ngumu kwa sababu kuna mambo mengine kama yeye ako na nini inaitwaje? Kama yeye ako na nini hajakuwa na kichwa ngumu, kuna vile pia tungekuwa tunamuadvise na tunampotoza, kwa sababu kuna advice zinaweza zikakupotoza na kuna advice zinaweza zikakuelimisha. So kuna advice nyingi sana. Hata nyinyi mnajua mimi ni FBI, ni FBI wa kusoma comments. Na nikisoma comment zenyu saa zingine huwa nazileta pale na zinaniletea shida. Nyinyi mnajua last time when I read all the comments, sijui kunyonga nini na nini, and then that was how things just went south. And yeah, but anyway, ni vizuri unakuwa na kakichwa kagumu tu kidogo. Ndio hiyo kakichwa kagumu kidogo ukikuwa nayo, kuna vile kanaweza kakutetea matatizo ikitokea, si ndio? So Senior David, you must go to Zanzibar. Yeah, you must go to Zanzibar. And please, kama niyo Zanzibar, kama vile tulisema, you have a platform, watu wakuchangie, na mimi niko na platform, you know what we strong team do, and then uende Zanzibar hii shida ishe, 'cause it is too much. Hebu imagine hii shida imetokea saa hizi, uliambiwa na apostle wakati umetoka nini, kunaitwa nini, Lamu, uende wapi? Uende Zanzibar. Kutoka hapo hivyo mambo mengi imehappen. Mumeenda mkapana Charles ndio huyo amerudi. Haya, Ibrahim na yeye akapatikana. Mambo mengi ikapatikana, kina Champe wakarudi kwa studio vile tu umetoka huko nini? Umetoka huko nini Lamu. Yaani mambo mengi imekuja ikihappen. Saa hizi sasa ni hiyo tena mumeenda kuchukua bunduki. Hebu angalia trip ya Zanzibar inaenda ikikuwa prolonged, prolonged. Hiyo ndio DCI na yeye akalogwa vile tu mmetoka pale hivyo. And kama hii kitu ungeikimbisha haraka, I think ingekuwa tu mzuri. Ndio hizi shida siize. Maana yake hii shida sikiza, I think hata utaweza sasa kuingia kwa street uweze sasa kufocus na nini na mambo mengine, si ndio? Yeah, anyway, Mungu wangu, Mungu wetu awabariki na atendee mema, kila kitu kitakuwa sawa.
Na mi najua hakuna kitu ambacho kina happeningi without a reason. There is a reason for all those things, si ndio watu wangu? Na walombotofu nini, Team Strong, I will come on live stream.